Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ni site ambayo tulianza nayo tangu msingi na ipo Kisemvule, mahali fulani panaitwa Obey. Nadhani kwa watu ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi tumetoka na hii site. Na sasa hivi tuna siku ya pili tu tangu tuanze kuihamisha ramani kutoka kwenye makaratasi na kuiweka chini. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia kwenye level kozi ya nne ambayo ndio kozi ambayo tunaweza tukafunga mkanda. Lakini leo nilikuwa na jambo fulani before ya kuingia kwenye ramani hii na kukupa more information kuhusiana na hii ramani. Nina vitu viwili leo ambavyo ningependa niwape wadau wangu, wapambanaji wenzangu, vijana wenzangu, mafundi wenzangu ambao wanahasu kila siku. Dunia ina kila mmoja ana harakati zake za kutafuta utajiri na pesa na nini and stuff like that. Lakini tuna vitu viwili ambavyo ni vya msingi sana vya kuzingatia. Na ikumbukwe kwamba pesa yako anayo mtu mwingine. Yaani kila mtu ambaye anazunguka kwenye utafutaji, basi ujue riski yake anatembea nayo mtu mwingine. Na ili uweze kuipata riski kwa mtu mwingine, yani aweze kukupa pesa, kuna mambo makuu mawili ama matatu, lakini nitaanza na mawili afu la tatu nitamalizia. Jambo la kwanza ni lazima uwe mtoa huduma. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili ni lazima uwe mtu wa kutatua matatizo ya watu. Ukishakuwa mtoa huduma na ukishakuwa mtu wa kutatua matatizo ya watu, basi wewe utajiri ni nje nje, kwa sababu watu wengi wanataka kupewa huduma na watu wengi wanahitaji kutatuliwa matatizo yao. Lakini la mwisho na la msingi kabisa ni kuwa mwaminifu. Ukishakuwa mwaminifu ndio final, unakuwa umemaliza kila kitu. Kwa nini nimeelezea hivyo? Hii ni kwa vijana wenzangu, kwa wapambanaji wenzangu. Sababu ya kuelezea ni kwamba huyu dada mimi simfahamu na wala yeye hanifahamu, lakini tumefanya biashara, amenitumia pesa yake. Ni mtu ambaye anaishi Uarabuni, amenitumia pesa yake na nimeweza kumfanyia ujenzi huu kwa awamu ya kwanza ambao na sasa hivi nishafika karibu 80%. Kwa hiyo ndio maana historia yangu kidogo imeenda nje na masuala ya ujenzi. Lengo na dhumuni ni kutoa inspiration pia kwa watu. Maana sio tunakimbizana kwenye maujenzi, lakini pia inabidi tutoe na elimu kuhusiana na management ya pesa, unapataje pesa. Kwa hiyo pesa na vitu viwili, uwe mtu wa huduma, uwe unatatua matatizo ya watu, lakini la mwisho uwe mwaminifu. So twende kwenye mchoro wetu ambacho ndo kitu cha msingi na ndo kitu ambacho kinachotuhusu. Bwana, hapa ni sitting room. Hii ni sitting room unavyoiona, ni sitting room kubwa sana. Sitting room ambayo unaweza ukafanya jambo lolote lile na unaweza ukaweka sofa za aina yoyote kutokana na ukubwa wake. Lakini pia ukitoka sitting room kwa hapa kuna corridor. Hii ni corridor ambayo inakupa access ya wewe kwenda vyumbani. Ile ni master bedroom na pale pia kuna master bedroom. Hii ni single bedroom. Hapa kuna toilet public, pale kuna jiko, ile pale ni dining na ile pale ni chumba cha, nasema chumba cha kusomea ama ofisi, lakini kule nako kuna single bedroom na ile kule ni baraza ya uani. Kwa maana hiyo hii nyumba ina vyumba vinne ambazo room tatu zote ni master bedroom na room moja ni single bedroom. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo ni very affordable, ni nyumba ndogo lakini ina kila kitu imekamilika. Ramani yake ipo, ukihitaji nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Lakini pia tunapatikana na namba nyingine ambayo ni ya Voda ni 0769 39 45 48. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration na kama bado hauja subscribe, fanya subscribe. What's up?